Hali ya sintofahamu yazuka baada ya wananchi katika kijiji cha Kigonzile, mtaa wa Mabata, kata ya Nduli, mkoani Iringa kukusanyika kushuhudia tukio linalohusishwa na imani za kishirikina la kutaka kumfufua marehemu, jina limehifadhiwa, aliyefariki wiki 3 zilizopita kwa ajali ya pikipiki. Bibi wa marehemu amedai kuwa kifo cha mjukuu wake kilitokea katika hali ya utata, hivyo ndugu wameamua kumtafuta mchungaji ili wafukue kaburi la marehemu na kisha kumfufua, wakidai kuwa aliuawa kishirikina. Wananchi wamekusanyika ili kujua hatma ya zoezi la ufufuo mahali hapa. Akizungumza na wananchi wa kijiji cha Kigonzile, mtaa wa Mabata, diwani wa kata ya Nduli ndugu Bashiri Mtove amesema kuwa hakuna kibali cha kufukua kaburi, hivyo akawataka wananchi kuondoka eneo hilo.
Kuanzia sasa hivi, iwapo kutakuwa na mtu anasogea katika kaburi ile pale, tunaweka sisi ulinzi. Subirieni vibali, subirieni vibali vije, tutawaita si wenyewe hapa viongozi, mpitie kwa mwenyekiti wa mtaa, anawatangazia mwenyekiti wa mtaa kwamba muondoke. Umeelewa? Mnapitia mwenyekiti wa mtaa, amewaambieni ondokeni, kwa sababu swala hili halipo.
Mchungaji aliyetarajiwa kufanya ufufuo huo hakufika eneo la tukio, lakini bibi wa marehemu anasisitiza kuwa zoezi litafanyika mara tu atakapowasili mchungaji, licha ya kuwekwa kwa kizuizi cha kufukua kaburi la marehemu.
Akija mchungaji tunafukua kaburi tuone mna nini mle ndani.
Okay.
Yule mchungaji sana kuja, anaenda kule kwa mbaya. Yule mchungaji sanaita, anasema fulani, anasema toka. Anamuuliza ulikuwa wapi? Anasema nipo humu ndani. Ndio tunaenda kufukua kaburi tuone mule ndani mna nini.
Baadhi ya wananchi wamelelezea tukio hili kuwa ni la kustaajabisha.
Yeye alikuwa ni dereva bodaboda. Wakati anatokea Kigonzile anakuja huku, ilikuwa ni mida ya usiku anavyoonekana. Baadaye akaenda kugonga lile tela. Baada ya kugonga lile tela ndio kifo chake kikamkuta pale. Baada ya taarifa za kutoka kwa mke wake na kwa bibi yake, kwa vile kwa sababu sisi ni wenyeji, mimi ni mwenyeji wa Semtema. Umeona? Baadhi yani kila mtu anakuwa na tuna taarifa hizo kwamba huwa anaenda mara anasema nifungulieni, wakijibizana kwamba usimfungulie mtu yule aliyekufa, anasema hapana, mimi sijafa jamani, mimi nipo. Umeona?
Nikasikia kwamba huyo mtu ashafariki, kwa leo ndo anafufuliwa na nabii.
Tumeambiwa, sio kama tunakuja tu tunatoka huko wapi tunakuja hapa, tumeambiwa kesho saa 8 kuna mtu anafufuliwa fulani, yupo mzima anatembea usiku, ndio tumekuja kuangalia, lakini hicho kitu mbona tukioni? Ndio maana tumekusanyika watu wazima, tumekuja hapa kuona hicho kitu.
Ni msiba uliozua taharuki katika kijiji cha Kigonzile leo hii. Ndugu wanasema ndugu yao alifariki katika mazingira ya kutatanisha, zikihusishwa imani za kishirikina. Ndugu bado wana imani kuwa mchungaji atatokea, watafukua kaburi hili na kisha kumfufua ndugu yao.